Kwa nini ulisema wewe mchungaji afu mimi ukaniita mlinzi? Kwa hiyo mimi niliondoka kwenda kula.
Unajiona ulikuwa sahihi, si ndio?
Mimi nimeenda.
Usiniongeleshe. Usiniongeleshe kiasi hicho, mpumbavu mkubwa wewe. Unaniongeleshaje hivyo? Kwa unataka kupandisha machani ya Kindi, si ndio? Unafikiri nani anajua kuongea Kindi? Nei. Nei baya. Una muda naweza nikakutongoza tu haraka haraka.
Mtongoze? Fanya haraka haraka maana si unaona hali ya hewa mvua.
Kweli. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kuniwezesha kukutana na wewe. Lakini pili nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na
Mm. Mhm.
Aha. Unajua muda wote mimi nimesimama hapa lakini hata sijajua kilichokuwa kimekuleta huku ni kitu gani. Au unavuta bangi wewe?
Oe, pa mkubwa hamna wala nini. Yaani hapa mimi nafikiria mazingira ya nini ujue? Mazingira ya kutafuta hayo mazaga yule bi mkubwa, si unajua?
Ndio uvue nguo na ujifiche huku polini?
Stress ba mdogo, stress, mawazo.
Oa, sikia sasa. Unajua wewe kwa hiyo njia yako unayoitumia hiyo ya kuwakaba watu sio na nini huwezi kupata chochote. Kwa sababu hata watu wenyewe wametushtukia kiasi kwamba wameacha kuvaa hizo zenyewe nguo za ndani. Kwa hiyo mimi bana, mimi nina plani yangu. Na yule nani yule mwanamke wako yule kipara alikuja pale nyumbani asubuhi. Nikamweka chini kwanza, nikamkalisha chini. Nikampa plani yangu kwamba ni A B C D. Oya, kanipigia saluti, kanikubali. Halo? Na mimi ndio maana nakwambia uwahi kwa sababu wako hapa wamekusubiria tangia asubuhi. Njoo bwana, nataka kukulipa hela yako. Sawa. Haraka basi dakika moja. Dada. Dada. Amesema anakuja sasa hivi.
Nani?
Mnayemtafuta.
Karibuni. Niwasaidie nini?
Shalom, shalom. Sisi ni watumishi wa Mungu kutoka kanisa la hapo juu. Na wiki hii tunazunguka kila nyumba usiku na mchana kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu. Yaani maombi na maombezi.
Na huyu pia ni mchungaji?
Alikuwaga mchungaji. Sasa hivi amestaafu. Kwa hiyo sasa hivi ni Ni mlinzi wangu, bodyguard.
Sasa nyie ni wachungaji gani mnayetembea bila hata Biblia?
Unajua kwa mfano mimi nimekuwa katika tasnia hii ya uchungaji kwa karibia miaka 10. Kwa hiyo kama unavyojua muda wote huo nimekuwa nikisoma Biblia hadi ikafikia wakati ikakaa kichwani. Kwa baada ya kukaa kichwani nikaona hamna haja tena ya kutembea na Biblia kwa sababu kila kitu kiko kichwani. Mfano Yohana 9:4 inasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kuifanya kazi. Lakini hiyo inaendelea Yohana 9:5 inasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao.
Hallelujah.
Amen.
Mmekosea. Mmekosea. Yohana 9:5 inasema, muda niliopo ulimwenguni, mimi ni nuru wa ulimwengu. Na sio hivyo ulivyosema.
Asante.
Asante, asante.
Haya, karibuni ndani.
Leo ni wiki moja baada ya kifo chako. Nimeamua kukurudisha duniani kwa sababu hauna hatia. Uliuawa na kuzikwa kikatili kwa hila za binadamu. Hivyo basi, nakupa uhai, nguvu na mwili usiotambulika ili uweze kurudisha kilichochukuliwa kutoka kwako.
Basi nafikiri tusipoteze muda mrefu kwa sababu tufanye kile ambacho kimetuleta hapa. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba ni ibada ya maombi na maombezi na tunapita kila nyumba. Labda kama utojali una mtoto?
Sina, kwani nini?
Basi mimi na imani maombi haya yatakuwa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Jehova aweze kukujalia uzao
Ina vizazi vyake.
na vizazi vyako.
Okay, poa, tuendelee na maombi.
Basi naomba tufumbe macho, na ili maombi ya uweze kufanya kazi inabidi unapofumba basi unaondoa akili yako hapo unaipeleka moja kwa moja mbinguni. Yaani sio tunaomba afu wewe unasikiliza vya humu ndani, nafikiri maombi hayatakuwa vizuri.
Ni kweli.
Haya basi naomba tufumbe macho. Tufumbe macho. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba Jehova, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Tazama tumekusanyika hapa jioni ya leo Jehova. Tazama tumekusanyika hapa jioni ya leo Jehova. Tazama tumeingia katika nyumba ya mja wako Mungu Baba, na ametupokea. Ametupokea Mungu wangu. Ametupokea Jehova. Maana Baba wewe ulisema kila wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu, na mimi nitakuwa katikati yao.
Amen.
Na mimi nitakuwa katikati yao Jehova. Tazama sasa tumekusanyika nyumbani hapa, na kama unavyoona Baba, mja wako hana mtoto.
Amen.
Mja wako hana uzazi. Mja wako hajajaliwa kupata mtoto. Tunaomba ibada hii jioni ya leo Jehova, tunaomba ibada hii usiku wa leo Jehova, iwe ya kumjalia aweze kuwa na mtoto. Maana Baba ulisema wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu, na mimi nitakuwa katikati yao. Mtazame binti yako Baba.
Hallelujah.
Mtazame binti yako Baba. Mtazame binti yako Baba. Ametukaribisha ndani mwake. Karuhusu tukanyage vigae vyake Baba. Karuhusu tukanyage vigae vyake Jehova. Mbariki Baba.
Amen.
Bariki uzao wake. Bariki kila kitu chake. Bariki kila kitu chake Jehova. Bariki sofa zake, bariki friji yake, bariki TV yake, bariki meza yake, bariki kila atakapokanyaga Baba. Bariki kila atakapogusa Baba. Bariki kila kitu kilicho chake Baba. Amesema hana mtoto. Mpe watoto Baba. Mpe watoto Baba. Watoto wake wawe marais, watoto wake wawe wabunge, watoto wake wawe mawaziri. Mbariki binti huyo Jehova. Mbariki binti huyo Mungu wangu. Mbariki kijana huyu ambaye jioni ya leo, ambaye jioni ya leo, ambaye jioni ya leo Jehova kakubali tukanyage ndani kwake, kakubali tukanyage sebuleni mwake.
Watoto wake wawe katika hali nzuri hapa ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Haleluya Jehova. Asifiwe Baba, asifiwe Mungu, asifiwe Jehova aliye juu, asifiwe baki, baki, asifiwe yeye aliye juu, baki, baki, asifiwe yeye aliye juu. Wewe yule ndapi?
Vipi hapa? Tulikuwa watatu. Mbona mwenzako kakimbia?
Kama nilivyosema, yule ni mlinzi. Kwa hiyo labda atakuwa ametoka nje kwa ajili ya kuimarisha ulinzi.
Tangu mmeingia humu ndani nilikuwa sina imani kabisa na nyie. Na nilijua kabisa kuna kilichowaleta. Sasa basi, mpigie simu mwenzio, mwambie arudishe vitu alivyovichukua humu ndani. Mpigie mwambie arudishe vitu alivyovichukua humu ndani kabla sijapandisha mashetani yangu ya Kikuyu. Lambo pandu panada mkana aku. Umenielewa? Haujanielewa? Fanya haraka. Mpigie simu.
Vero,
Wewe ni nani?
mimi ni mama yako.
Mamangu? Hapana, haiwezekani. Hii ni wiki baada ya kifo cha mama yangu. Na pia mamangu ana sura kama ya kwako.
Vipi? Hujampigia simu mwenzako mpaka saizi? Au nataka nitumie buti langu?
Dada, mimi nafikiri ukitumia boti lako utakuwa unanionea, kwa sababu nampigia simu apokei, lakini pia sidhani kama kachukua kitu chochote tu humu ndani.
Vero, mimi ni mama yako. Nimekuja kwa sura nyingine. Naomba hii iwe siri yetu. Nitaanza kuonekana kuanzia kesho. Ulale salama mama.
Sasikia. Nimeangalia humo ndani, kila kitu changu kiko sawa. Kwa hiyo unaweza kuondoka.
Asante kwa hiyo.
Ah,
Brother.
Usiniongeleshe wewe mshenzi tena mpumbavu mkubwa. Msaliti mkubwa wewe. Ni kitu gani kilichokufanya uniache pale? Nimewekwa chini ya ulinzi usiku mzima kwa sababu yako.
Ah, sasa wewe ulisema wewe mchungaji ukasema mimi ni mlinzi. Kwa hiyo mimi mlinzi nilienda kutafuta chakula ili nile nipate nguvu nije kupambana.
Hivi unajisikia wewe? Unajisikiliza vizuri? Ukiongea upumbavu wako unajisikiliza vizuri? Tulikubaliana buda kwamba tunaenda wote. Tumefanya kazi kwa pamoja, tunachukua kwa pamoja na tuondoka kwa pamoja. Kitu gani kilichokufanya unyanyue miguu yako hii, uniache pale?
Kwa nini ulisema wewe mchungaji afu mimi ukaniita mlinzi? Eh, kwa hiyo mimi niliondoka kwenda kula.
Wewe unajiona ulikuwa sahihi, si ndio?
Eh, mimi nimeenda.
Usiniongeleshe. Usiniongeleshe kiasi hicho mpumbavu mkubwa wewe. Unaniongeshaje hivyo? Kwa unajipaka kupandisha kachani ya kindi, si ndio? Unafikiri nani anajua kuongea kindi? Nei. Nei baya. Hey. Kiawa.
Nini?
Na mama shika, madam shikamo.
Mko wapi?
Zile nguo zako za ndani ulizotuagiza.
Na mwenzako uko naye?
Nipo naye.
Sitaki tena. Njooni hapa nyumbani kwenu haraka sana.
Biblia yote ikakaa kichwani. Kwa baada ya kukaa kichwani nikaona hamna haja tena ya kuendelea kutembea na Biblia kwa sababu kila kitu kipo kichwani. Kwa sababu kila kitu kipo kichwani. Kwa sababu kila kitu kipo kichwani. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Madam ni mchana, si ndio hivyo?
Usiku waja.
Usiku waje.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka madam ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kuifanya kazi. Yohana 9 mstari wa 4 huo. Yohana 9 mstari wa 4. Kwa hiyo poa. Hapo tuko fresh.
Tumpashat karo. Mujmaran.
Umeua.